Mercedes inaweza siagwa hivyo, gari imesiagwa kabisa, inabaki kama unga, lakini mtu abaki bila external injury hata moja, hata moja, hata kati tu ya windscreen peke yake tu hakuna. Hizo hesabu hazingiani kidogo, hata kidogo. Nimejaribu kusikiza hawa wanaitwa pathologist wajaribu kutegua kitendawili cha kifo cha Jirongo, lakini ile ripoti ambayo wametoa ni ripoti ambayo inazusha maswali mingi kushinda majibu. Did he die in an accident? Hiyo majeraha ni ajali? Na kuna vitu mingi sana, vitu mingi sana ambazo zinafichwa kwa hii mambo. Mbona DCI, we understand that DCI wameambia hiyo petrol station ambayo Jirongo aliingia ndani was release. They have been given firm instructions not to release the CCTV to anyone else. Why?
CPA Kiberenge, Bunge la Mwananchi, veteran, watu pia wanakuita de facto chairman wa Watiriki katika jiji la Nairobi. Mheshimiwa Cyrus Jirongo amefariki, alikuwa mtiriki mwenzako. Nimekuita CPA Jirongo, CPA Kiberenge intentionally because nataka kukuuliza postmortem results za Mheshimiwa Jirongo zimetoka. Wewe kama mwanahesabu, hizi hesabu zinaingiana?
Hizo hesabu hazingiani kidogo, hata kidogo. Nimejaribu kusikiza hawa wanaitwa pathologist wajaribu kutegua kitendawili cha kifo cha Jirongo, lakini ile ripoti ambayo wametoa ni ripoti ambayo inazusha maswali mingi kushinda majibu. Inazusha maswali mingi sana, na vile umesema ni hesabu ambayo ingiane hata kidogo. Unajua 1 plus 1 inafaa ikuwe straight away 2, lakini hii hesabu haingiani hata kidogo, kwa sababu ripoti ya pathologist walikuwa watatu: Chief Government Pathologist Johansen Oduor na pathologist wa familia na pathologist wa kamati ya matanga, watatu, na wote wamekubaliana kwa ripoti, na ripoti ni kwamba Jirongo alikufa kwa sababu ya majeraha ya ndani, severe injuries, internal injuries. Hakuna injuries nje hata moja. He has no external injuries, no bleeding outside, no external injuries. Sasa swali tunauliza, je, unajua hii inazusha maswali ingine kwamba Mercedes inaweza siagwa hivyo, gari imesiagwa kabisa, inabaki kama unga, lakini mtu abaki bila external injury hata moja, hata moja, hata kati tu ya windscreen peke yake tu hakuna. So inazusha swali kwamba je, huyu jamaa hii majeraha ni ya hiyo ajali, alikufia kwa hiyo ajali? Ndio wametupa report, but report ya postmortem haisemi alikufia wapi, haisemi kama alikufia kwa ajali ama aliuawa. Ripoti inatupatia tu kwamba majeraha ambayo ako nayo kwa mwili, na wamesema hakuna majeraha ya nje, hakuna majeraha nje hata moja, kuna majeraha ya ndani, wanaita nini, forced trauma injuries internal, wameita hivyo. So imezusha maswali mingi, swali ambalo kitendawili ambacho inafaa DCI wasaidiane kutegua. Jirongo alikufa kwa ajali, kwa sababu postmortem haiwezi jibu hiyo. Postmortem ni first step towards finding out how he died. It is just a first step. But now the next question is, did he die in an accident? Hiyo majeraha ni ajali? Na kuna vitu mingi sana, vitu mingi sana ambazo zinafichwa kwa hii mambo. Mbona DCI, we understand that DCI wameambia hiyo petrol station ambayo Jirongo aliingia ndani was release. They have been given firm instructions not to release the CCTV to anyone else. Why? If this is something open and we have nothing to hide, why are we giving instructions to the petrol station not to release the CCTV footage to anyone else? What are we hiding? Kwa sababu huyu ambaye anaongoza hii nini forensic team ya DCI ambaye anaitwa Nyuguto inafaa a release hiyo footage, CCTV footage kwa public. In fact hiyo itawasaidia, itawapatia kazi rahisi, watakuwa wamerahisisha kazi yao, wata Watapunguza speculation, watapunguza maswali kama watarelease hiyo CCTV footage. We want the CCTV footage, to see the CCTV footage ya Jirongo vile alitembea, vile aliingia kwa petrol station kule. We want the CCTV footage. It must be released. Na kama wanaona ni ngumu sana kurelease even to the family or to anyone else, siwapatie hizi media houses kama Citizen, NTV na hizi zingine ambazo ziko guarded, wazipatie hiyo footage ionyeshe wa Kenya kwamba hivi ndio vile Jirongo alitembea. Kama hakuna kitu ya kuficha, if there is nothing to hide, let them release the CCTV footage so that tujue Jirongo kumbe alikufa kwa ajali. Up to now we have not answered that question. The question we have to answer, did Jirongo die in an accident? That is the big question. Yes.
Kuna video imekuwa ikitembea wiki hii ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo mwenyewe akizungumza akisema how state executions happen.
Yes.
Wanasema hey, wataleta theory ya mwanamke mahali, wataleta theory ya pombe mahali, wataleta theory hii na hii. Have you come across that video?
Yes, I've seen it, I've watched it. Na ile kitu Jirongo anaeleza kwa hiyo video, it's a pattern of how assassinations are executed in this country. It is a clear pattern. That is what he's trying to explain. And he's explaining it from experience, not from imaginations. When you are assassinated or when you are murdered, a woman will be brought into the picture so that it can appear like a love triangle. You died in a love triangle. That happens. We saw it happening with Msando. When Msando was murdered, a woman was put next to his body. The woman was killed. And we have seen various other cases. So Jirongo was explaining exactly what happens. And it has, everything that he said in that video is what has happened in his case. Yes, so we have seen I heard of a woman being dragged into this matter. I heard of a woman being dragged into this matter. Yes.
Vile vile nimeona juzi katika pale nyumbani kwa Mheshimiwa Jirongo pale Gigiri, niliona kuona clan, sijui wanajiita Bakobe clan ama Bakobe clan, kitu kama hiyo ya kutoka jamii ya Kiluhya ya Watiriki.
Yes.
Walisema kama hii maneno haitakuwa conclusive wataenda kinyumbani. Wewe hebu tuambie kama Tiriki, hii kinyumbani ni inafanywa aje?
Sisi kama Watiriki ni watu wa mila. Sisi Watiriki, kama mtu hajatukosea hatuna mambo na yeye. Lakini kama mtu ametukosea ndio sisi urudi kwa kimila. Sisi urudi kwa kimila, na ndio kwa sababu tumesema, umesikia hao wazee wameongea vile unasema, na tunasema kama Watiriki, hii damu ya Cyrus Jirongo haitaenda hivyo, itaenda na watu. Kama kuna watu ambao wamehusika, kama ni ajali ni sawa, lakini kama kuna watu ambao wamehusika, hao watu watafuata Jirongo mmoja mmoja. Na kama jamii ya Watiriki, we shall perform our own rituals on Jirongo's body. I cannot go deep to explain to you because those ones are our secrets. I cannot explain to you the rituals that we perform, but we have to perform rituals so that those who, in case there are people who have done this, who have committed this offense, so that they can be punished. Kwa sababu sisi tunasema malipo ni hapa hapa ulimwenguni, hakuna mambo ya mbinguni. Malipo ni hapa hapa ulimwenguni. So that we want to see those people being punished by our culture here and here. Na hii hawezi ruka. Wache tuamini kwamba ni ajali, lakini kama sio ajali, Watiriki, sisi kama Watiriki wapenda mila, we shall perform our own rituals on Jirongo's body. And there are people who will suffer. Their children and the children of the children will suffer. Yes.
Watu walikuwa wanajiuliza maswali mahali hizi rituals zilitokea. Siwezi kumbuka, Jacob Juma nadhani alikuwa Mbukusu, lakini watu walikuwa wanauliza Mbukusu ni cousins wenu tu pale kando. Watu wanauliza Jacob Juma walisema alizikwa na tochi, lakini hiyo tochi walisema tochi ikizima kuna watu watazima nao, labda walishazima ama hiyo unaweza sema.
Kujibu hiyo swali, inafaa uende uangalie wale watu ambao walipiga Jacob Juma marisasi hapo kwa barabara. Wewe umetafuta umepata bado wako hai? Those people are not living.
Those people died a long time ago. Those people, they died. I am sure they died. Hiyo mila, hiyo ritual iwezi enda bure. It cannot go. It is not just an action in vain. It is not an action in vain. It is real. People have to die. People have to follow him. So kuna watu ambao walifuata Jacob Juma. I believe kuna wale ambao walimfuata, wale ambao walimuua. They followed him.
Watu wanajiuliza hii ritual huwa inafuata the executioners themselves ama hata ule mtu labda kama kulikuwa na mtu ametumana?
Hii ritual inafuatanga mpaka ule mtu ametumana, sio the executioners himself. Everybody on that chain, everybody on that chain, lazima hiyo ritual imwandame everybody, because spirit ya huyo mtu ambaye ameuawa inaletanga wahusika wote. When that ritual is being performed, spirit ya huyo inaletanga wahusika wote, alafu hao wahusika wote wanawekwa kwa picha, alafu spirits, ancestors wanatumwa waandame huyu na huyu na huyu na huyu, na majina yao inatajwa. Yes.
Wacha tumalizie CPA Kiberenge, kwa 2025 imekuwa mwaka mgumu kwa Kenya. Raila ndio huyo aliweza kufariki, kuna wanasiasa hapa na pale wameweza kufariki. Sijui hii mwaka utaikumbuka aje wewe kama mwanasiasa, wewe kama mchanganuzi, na vile vile sijui kuelekea 2026 matarajio ni yapi?
Mimi nafikiri kwamba tumekuwa na wakati mgumu sana. Hali ya uchumi iko mbaya, alafu pia tumekuwa na watu wanakufa kufa kiholela holela. Kwanza tulianza na mauaji ya Gen Z mwaka wa 2024 June, ambapo vijana wengi walitekwa nyara wakauawa. Many youth were abducted and killed. Some of them have not been found up to now. Alafu kumekuwa na vifo vya kutatanisha, people dying in mysterious deaths, watu wakubwa wakubwa dying in mysterious death. So mimi naona kulingana na mimi, tukivuka tukienda mwaka wa 2026 utakuwa mgumu, kwa sababu hii uongozi ambayo tuko nayo saa hii ni uongozi ambayo utatumia kila njia, utatumia kila njia. They are ready to do everything to prove that they have the power. They are ready to do everything to prove that they have the power. So nafikiri tunaenda ule wakati tunaenda 2026 utakuwa mwaka mgumu ambao umechanganyikana na hali ya uchumi ngumu na mambo ambayo ni ya kinyume ya kisheria, mambo ambayo ya watu kupotea na watu kukufa kiholela holela kwa njia ya utatanishi. Asante.
Asante sana CPA Kiberenge. Nadhani umeshapiga hesabu wewe kama mwanahesabu, umepiga hesabu ukatuambia hesabu haziingiani. Wacha tusubiri ripoti ya DCI, labda wataweza kutuambia ni nini hasa kilifanyika.
Shukran, shukran.